Kwa nini hatua hazijachukuliwa dhidi yake?
Mganga mkuu.
Watu wa hospitali.
Nasra baada mimi kufika nilikuta kulikuwa kuna mgogoro kweli, lakini pia Nasra aliruhusiwa kwenda kusoma. Alipoenda kusoma nadhani amerudi mwezi uliopita. Tumempangia kituo cha Mbebe.
Mpangie kituo cha kwa nini hamjamrejesha hapa?
Tujamrejesha hapa kwa sababu tayari kulikuwa kuna daktari wananchi wa hapa walikuwa wanahitaji daktari ambaye ni mwanaume, na hapa alikuwa watu wa kike. Kwa hiyo tukasema tumweke hapa mwanaume, yeye tumpeleke pale.
Kwa hiyo daktari wa hapa ni mwanaume.
Nesi yupo mmoja mwanaume.
Ni daktari ama nesi?
Nesi.
Yule Nasra ni nesi.
Na mwenyewe nesi.
Aha. Sawa. Nyinyi mlifuatia mligundua Nasra amesababisha matatizo hapa au hakusababisha matatizo?
Hiyo mimi sijaisikia kusema amesababisha matatizo.
Hamjawahi kusikia. Hapa mlishawahi kusikia kwamba kuna ubadhirifu?
Ubadhirifu tulikuwa tunajua kwa yule ambaye amestaafu.
Yule bwana aliyestaafu. Mlichukua hatua gani?
Hatua kipindi hicho mimi nilikuwa nafika, nilikuta tayari alikuwa ameshaanza process za kustaafu.
Akistaafu sababu ni mwananchi sana, kama mtoto anapelekwa lock up, kama anakamatwa pelekwa mahakamani, kama kweli mnathibitisha kwamba ametuibia vitu. Eti kustaafu ni nani? Ni kofia mkurugenzi?
Hapana.
Hapana.
Tena tungechukua pensheni yake.
Kama aliiba ungechukua sehemu ya pensheni yake kuja kufidia. Kwa nini kuna changamoto sana kwenye zahanati?
Ni miradi ya afya ni kama
Kwenye miradi ya afya kwa nini? Huko nikotoka miradi miwili na yenyewe ni habari hizi nyeusi zilizojaa.
Hiyo kuwa nimekuja kufuatilia, nimkuta mtendaji. Mtendaji akasema kuna changamoto ya manunuzi na vitu vingine. Hata mkiangalia humo ndani kwenye mchanganuo kuna baadhi ya vitu bei iko juu. Kwa mimi niliendelea kuhoji na kwamba kwa nini inaonekana kuna shida kwenye maeneo mbalimbali. Hakuwa na majibu ya kutosheleza, lakini nilitamani sana awepo hapa, ikawa bahati mbaya yule mtendaji hayupo. Yaani
Alikuwa ananunua nani?
kwenye yale manunuzi alikuwa ni mganga mkuu,
Manunuzi alikuwa anafanya nani?
mganga wa hapa.
mganga wa hapa. Sasa yale manunuzi alivyokuja akawa amestaafu.
Alikuwa hanuni na kamati.
Sasa pale kwenye makabidhiano kulikuwa na shida.
Alikuwa hanuni na kamati.
Yaani nahisi kama kuna kitu kilikuwa kinaendelea kati ya watu wawili, mtendaji na yule mganga.
Mtendaji wa kata au wa kijiji hayupo sasa na mtendaji kule.
Wa kijiji hayupo.
Naye amehamishwa.
Alikuwa anaitwa Hussein Sharifu.
Kahamishwa.
Hapana, alishaondolewa. Ndio wale ambao waliofukuzwa.
Waliofukuzwa kazi.
Maana labda moja ya sababu ndio hii.
Yaani hii ndio shida ambayo ilipelekea hata zahanati. Alafu baadaye nikawa nafuatilia nani anayewajibika kwenye haya manunuzi. Alikuwa Nasra. Nasra yupo?
Sasa hayupo, amehama.
Hayupo. Sasa uone namna gani hii miradi inavyoenda kukwama.
Amehamia wapi? Amehamia Mbebe.
Yuko Mbebe.
Sasa kama alihusika amehamia Mbebe bila kushughulikiwa, kwa nini? Hapa napo pameshaonyesha kwamba kuna dalili sio nzuri ya matumizi ya fedha hapa. Aje mkaguzi wa ndani akague, atazame, aone, na yoyote anayehusika awe amestaafu awe hajastaafu, hatua zichukuliwe. Nimesikia ametajwa yule ambaye alihamiwa sijui wapi na huyo ambaye amestaafu na mwingine ambaye amefukuzwa. Pitieni mtazame. Muda gani mkurugenzi
Tumpe tena wiki 2 kwa sababu sasa Dodoma kesho kutwa.
anasafiri? Wiki 2. Bado naendelea kuweka ndani ya wiki zile 3. Kama zile za kule ndani ya wiki 3 tupate taarifa ya hapo, ili tujue kama kuna upungufu, kuna ubadhirifu, basi hatua ziweze kuchukuliwa accordingly.
Sawa.
Na mradi huu fundi wake, mradi mkataba wake umeisha, kwa nini hamjamuongezea mkataba? Na kwa nini mradi ulianza Aprili 2022 mpaka leo bado mnajenga, kwa sababu gani?
Muda mrefu.
Iliyobaki na malipo ya fundi.
Eh,
Kwa hiyo matumizi mengine kama simenti nini sio kutoka kwenye hii hela.
yaani simenti tulizonazo sio kutoka kwenye hii.
Mbona sasa mjaandika gharama ya mradi sasa ambao uko halisia?
Zile hela mmepata wapi ya kununua hizo simenti
Hizi tumenunua hivi karibuni kwenye hela ya carryover.
ya kituo?
Eh.
Mapato ya ndani.
Mapato ya ndani ambayo umetumia shilingi, mbona hamjaiweka sasa hapa? Gharama ya vifaa vingine mlikuwa mnatakiwa muiweke hapo tujue gharama sasa mradi ni ngapi. Si ndio hivyo mheshimiwa diwani? Tuone kilichoongezeka ni ngapi.
Yaani lasi mimi niseme Amesha staafu, akaja mwingine ameenda kusoma, ameletwa mwingine, sijui alikoelekea. Wewe usilikuja ukambadili yule dada mwingine. Kwa huyu ni kama wanne. Kwa kuna watatu.
Watatu.
Kwa vitu vingine kama hivi unakuta yani kwa kumhoji hayupo, amekuja mtu mwingine ambaye unatakiwa umhoji na ameondoka. Kwa hapa kuna shida. Lakini pia ningeomba kwanza mimi nikushukuru, lakini pia nimshukuru mkurugenzi, mainjinia watusaidie.
Umeona?
Kuna gharama zingine ambazo zinatakiwa tuziokoe. Sasa wao wanaweza kawa ni chanzo cha gharama zingine kupotea. Sasa ajenda yangu ni kwamba nawataka mainjinia watusaidie na waisaidie halmashauri. Na kama wanaona kuna shida ni vyema washirikishe watu wengine ili kuleta matokeo chanya.
Shukuru sana Mheshimiwa Diwani. Hapa tutafuatilia mkurugenzi tupate majibu ya nini ambacho kinaendelea. Alafu solution sio kuwahamisha watu.
Ndio wanaleta shida pia wanavyohamisha sana.
Yaani unapomtoa mahala unamkuta ana shida, ameharibu mahala, unampeleka mahala pengine. Tutaendelea kueneza shida kwenye halmashauri yetu. Mtu akikosea sehemu A achukuliwe hatua sehemu A. Ijulikane mbivu na mbichi hapo akiwa kwenye eneo lake. Sio kumhamisha. Sasa mnaweza mkaona kule tukopita pia ni hivyo hivyo. Sijui wangapi wametoka sijui idadi ya ngapi. Mwisho wa siku hakuna ambacho tunakiona, tunaona kwamba ni upotevu. Na yote hii ni sekta ya afya. Kwa sababu kule elimu tumepita kunaelezeka yani. Vitu vimepangika yani vinajieleza viko vizuri. Hapa afya bado hatujakaa sawa sawa. Zahanati ya tatu hii Mheshimiwa Diwani. Si ya tatu? Ya tatu.
Msia, Mtima na Shinji.
Shinji kule habari ziko nyeusi. Na hapo wapi ngine?
Mtima.
Mtima na penyewe ndio kabisa. Tumekuja na hapa ndio hivi. Kwa hiyo zote hizo tupate hizo taarifa, tutachukua hatua Mheshimiwa Diwani.